Aliniita nikiwa kwenye field nyingine kabisa nje ya uchungaji, nikiwa kwenye field ya sheria. Lakini ninamshukuru Mungu aliponiita akatamani akapenda nimtumikie na mimi nikakubali kumtumikia. Sasa hivi ninamtumikia Mungu katika njia ya kuhubiri na kufundisha neno lake, lakini zaidi kuombea watu, na ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa akinitumia kuponya watu, kufungua watu, kubadilisha maisha ya watu. Lakini zaidi ya yote amenisaidia sana katika hali ya kuwa kila ninapokutana na mtu Mungu amekuwa akibadili maisha yake kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Basi kabla sijaendelea, nikupe tu ratiba yangu fupi ya pale kanisani. Ratiba yangu ya pale kanisani, ninapatikana kanisani siku ya Jumanne pekee, ambayo siku ya Jumanne ndio siku ambayo naonana na mtu mmoja mmoja. Lakini naonana na watu watano tu kwa siku ya Jumanne, sizidishi watu watano. Kwa hivyo ukitamani kuonana na mimi ile siku ya Jumanne, watu hao watano ni vizuri ukatoa taarifa kwa wale wasaidizi wangu, wachungaji wasaidizi, ili tuweze kuonana. Sasa nikupe namba zao za simu. Kama ukihitaji kuniona utatumia namba hizi. Namba zao za simu ni 0717 62 35 50. Huyu anaitwa Mchungaji Naomi. Unaweza kumpigia kwa ajili ya kuwa na appointment ile siku ya Jumanne, siku ambayo ninaonana na mtu mmoja mmoja. Lakini unaweza kupiga namba hii ya pili ya mchungaji msaidizi anaitwa Mchungaji James. Utatumia namba hii 0753 55 50 23. Kwa hiyo namba ya kwanza ni 0717 62 35 50 au 0753 55 50 23. Hizi ndizo namba za wachungaji wasaidizi ambapo utaweka appointment namna utakayoweza kukutana mimi ile siku ya Jumanne, siku ambayo ninakutana na watu watano kwa siku hiyo tu kwa ajili ya mapumziko yangu na maombi, nakutana na watu watano tu. Lakini nikwambie kitu kimoja, ratiba zetu za ibada pale kanisani ziko hivi. Jumatano ni kuanzia saa 10 mpaka saa 1:30 jioni. Lakini Ijumaa ni kuanzia saa 10 mpaka saa 1:30 jioni. Lakini Jumapili kama siku ya kesho ni kuanzia asubuhi majira ya saa 2 na mpaka saa 7. Na ninakukaribisha sana na Mungu akubariki sana. Kwa nini nimekuambia haya? Nimekuambia haya ili niamalize kabisa kabla sijaenda kushiriki na wewe ile neno la Mungu ambalo kimsingi leo limenileta mahali hapa. Lakini ukitaka kuzungumza na mimi utatumia namba hii. Namba hii ni 0789 53 47 63. 0789 53 47 63. Hiyo ndiyo namba yangu ya simu hasa ambapo ukinipigia utapata kukutana na mimi, tutazungumza na kuomba ili Mungu azidi kuyasaidia maisha yako. Sasa nikwambie jambo moja. Kwa sababu kwa nini nimekuja hapa na kwa nini nataka kuongea na wewe leo? Naongea na wewe kwa habari ya maisha au shule ya rohoni. Shule ya rohoni. Kwa nini shule ya rohoni? Nafundisha shule ya rohoni kwa sababu duniani wapo watu wa aina nyingi sana. Kwa mfano, Mungu ametuumba, ametuweka duniani, kila mtu amepewa kitu chake cha msingi ambacho Mungu amempa kukifanya. Kwa mfano, utaona duniani kuna wanasheria, Wanasheria wapo kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanapata shida kwenye eneo la kisheria ili waweze kutatua matatizo yao ya kisheria. Lakini utaona kwa mfano kuna madaktari. Mungu amewaweka madaktari duniani ili wasaidie afya za wanadamu kwenye upande wa masuala ya kitabibu, ya kidaktari. Na Mungu amewapa uwezo watu hao ili kwamba watusaidie. Kwa mfano, unaweza kuona watu wanafanyiwa operation za utumbo. Utaona mtu anafanyiwa operation ya ubongo. Lakini kimsingi huyu mtu hajaumbwa na mtu, ameumbwa na Mungu. Lakini Mungu amewapa uwezo watu ili waweze kufanya hivi kwa ajili ya uhitaji wa watu duniani jinsi ulivyo. Lakini utaona tunao mainjinia kwenye maeneo mbalimbali. Tunao mainjinia wa barabara, tunao mainjinia wa ujenzi wa nyumba. Unaweza ukaona hawa mainjinia wapo wanajenga nyumba, wanatumia weledi mkubwa sana, hata kama wamesoma, lakini bado kusoma peke yake haitoshi. Utagundua Mungu amewapa uwezo kwenye eneo hilo, ndio maana wapo na malengo makubwa wamewekwa kwa ajili ya sisi binadamu tuweze kusaidiwa kwenye maeneo mbalimbali ya uhitaji tulionao. Mimi leo nikihitaji kujenga nyumba ya kisasa, nyumba ya thamani, nitamhitaji injinia anisaidie, nitamhitaji fundi anisaidie ili nijenge. Mimi binafsi siwezi kujenga. Kwa Kwa nini nimekuambia haya? Nimekuambia haya kwa sababu Mungu ameweka watu wa aina mbalimbali duniani na malengo makubwa ni kwa ajili wawasaidie watu ambao waliopo duniani. Kama kuna utajiri mkubwa Mungu ameweka duniani, ameweka ndani ya watu, mimi na wewe. Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake ambalo Mungu amempa ili kwamba aweze kuwasaidia wenzie. Kwa mfano, unaweza ukaona leo tunaanza kuona leo kuna mainjinia ambao wanajenga madaraja chini ya bahari, lakini wanatumia aina fulani ya simenti ambayo ikipigwa na maji inanasa zaidi, inashika zaidi, inaganda zaidi. Lakini hii kuganda zaidi sio jambo la kawaida. Utagundua kuna watu ambao ndio waligundua hili jambo, wakawa na utaalamu kwenye eneo hilo, ndio unaona mambo haya yanafanyika leo. Ni kwa sababu ya Mungu amewawekea uwezo waweze kugundua kuna jambo la kufanya kwa ajili ya maisha ya uhitaji wa watu walionao. Sasa ndugu yangu, kwa nini nakwambia? Ninakwambia kwa sababu ndio maana kama unavyoona duniani kuna watu wanaitwa watumishi wa Mungu. Hawa watumishi wa Mungu na wao wamewekwa na Mungu kwa makusudi wawasaidie watu katika changamoto zao wanazokutana nazo ambazo zina mahusiano na masuala ya kiroho. Ndio maana leo nimekuja ninafundisha kwa habari rasmi ya shule ya rohoni. Shule ya rohoni. Ninaposema shule ya rohoni namaanisha nini? Sikiza vizuri kwa umakini, mtu wa Mungu. Mwanadamu ni nani? Kwa nini nazungumza maisha ya rohoni? Mwanadamu ni nani hasa? Mwanadamu ni roho anayeishi katika nyumba, na nyumba anayoishi mwanadamu inaitwa mwili. Kwa nini nimesema ni roho anaishi katika nyumba, na nyumba kwa nini nasema ni mwili? Ni kwa sababu kimsingi mwanadamu, neno mwanadamu limetokana na mtu wa kwanza anaitwa Adamu. Yaani neno mwanadamu ni neno mwana una plus Adamu, ndio anatokea mwanadamu. Kwa nini mwanadamu? Ni kwa sababu chanzo chake au asili yake ni Adamu ambaye ndiye wa kwanza kuumbwa wakati wa kuumbwa kwa ulimwengu, wakati Mungu anaumba. Ukisikia mtu anasema binadamu, maana yake ni kwamba bini plus Adamu, yani kwamba ubini jumlisha Adamu ndio maana yake ya binadamu. Unapata neno binadamu. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kumbe mwanadamu kwa asili yake ni Mungu aliyewaumba na aliumba kutokea kwa Adamu. Hata leo unaona anatokea mtu anaitwa mwanadamu, yani maana yake kutokea Adamu mpaka hivi tulivyo sisi leo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwa nini nakwambia shule ya rohoni? Ni kwa sababu haya maisha kama haujui mambo ya kiroho utapata tabu mno. Kama haujui mambo ya rohoni utaishia mahali ambapo hapakustahili wewe uishie. Kama haufahamu vitu vya kiroho utajikuta unakutana na changamoto nyingi na haujui namna ya kuzitatua na haujui namna ya kutembea, na utaona mambo ni magumu, kumbe matatizo makubwa sababu yake ni swala la rohoni. Ndio maana natamani nifundishe kwa habari ya maisha ya rohoni, mambo ya rohoni. Hii ni shule kamili, shule ya rohoni. Na kama utanisikiliza kwa umakini, nikuhakikishie tabu unazokutana nazo hautakutana nazo. Kama utanisikiliza kwa umakini, nikuhakikishie matatizo unayokutana nayo hautakutana nayo tena. Kama utanisikiliza kwa umakini, hautakaa kwenye magonjwa, hautakaa kwenye tabu, hautakaa kwenye mateso, hautakaa kwenye mahangaiko, wala hakuna jambo lolote ambalo litayafunga au kuyazuia maisha yako, kwa kuwa wewe utakuwa ni mtu wa rohoni kwa 100%. Nisikize kwa umakini. Kwa mfano, angalia mfano huu. Ikitokea mtu amefariki, watu wakampeleka hospitali akawekwa mochwari, watu wanapoenda kumfuata mtu aliyefariki kwa habari ya kwenda kumzika, hawasemi tena jina lake, wanasema marehemu fulani. Kwa nini marehemu fulani? Kwa sababu marehemu ndio mwili. Kwa nini wanasema mwili wa marehemu? Ni kwa sababu pale uliopo hospitali ni mwili, sio marehemu mwenyewe. Marehemu kama alikuwa anaitwa mfano Juma, kama alikuwa anaitwa mfano Adija, kama alikuwa mfano anaitwa Asha, wanasema mwili wa marehemu Asha. Asha mwenyewe yuko wapi? Ndio unaweza ukajifunza sasa kwenye Biblia, kwenye kile kitabu chetu cha Mhubiri ile sura ya 12 na ule mstari wetu wa 7. Mhubiri sura ya 12 ule mstari wa 7 anasema maneno haya, anasema hivi. Anasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho umrudia Mungu aliyeitoa. Kwa unaweza ukaona kumbe Mungu ndiye aliyeitoa roho. Mungu ndiye aliyempa mwanadamu roho. Kwa hiyo mwili unarudi katika ardhi, lakini roho inamrudia Mungu ambaye Mungu sasa kwa hiyo ndiye aliyeitoa. Kwa hiyo tunajifunza aha, kumbe marehemu sasa pale hayupo tena, ila unabakia mwili wa marehemu. Ndio maana ni vizuri kujua ya kwamba mwanadamu anaishi katika nyumba na nyumba inaitwa mwili. Unaweza ukaona mwili wa mwanadamu ukoje, roho ya mwanadamu ikoje, na nafsi ya mwanadamu ikoje. Mwanadamu ana vitu vitatu vya msingi.
Roho ya mwanadamu ndiyo hiyo ambayo unaona kabisa ni kichwa, ndiyo mwanadamu mwenyewe. Lakini nafsi ya mwanadamu tunazungumza ni sehemu ya mwanadamu iliyo katikati ya roho na mwili, lakini ina kazi yake yenyewe ni kuhifadhi maarifa. Na ndio maana ikitokea mtu alikuwa mfano injinia, alikuwa daktari, alikuwa mwalimu, alikuwa mtu fulani, akifa ule uwezo wake wa uinjinia, uwezo wake wa udaktari, uwezo wake ule haubaki duniani, wala ndugu yao wala ndugu zao hawauchukui kana kwamba wataenda nao kuhifadhi mahali. Kwa nini? Ni kwa sababu huyo mwanadamu yeye ni roho, na nafsi yake anapofariki inakuwa imepotea tangu hapo. Ule uwezo wa uzoefu wa mambo aliyejifunza unakuwa umeishia hapo, kwa hiyo hawezi kuendelea tena mbele. Sasa kwa nini nakwambia jambo hili? Nakwambia jambo hili kwa sababu nakwambia kwa habari ya shule ya rohoni. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako, ili upige hatua kwenye maisha yako, ili ubadilike kwenye maisha yako, ili uone upenyo katika maisha yako, ni lazima uwe na shule ya rohoni. Ujue mambo yanavyoenda kwenye ulimwengu wa roho. Kama unavyoona dunia hii, kuna ulimwengu wa duniani, kuna ulimwengu wa rohoni. Ni huu ni ulimwengu kamili. Na kama ukisoma maandiko anasema kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wetu wa 10 mpaka wa 11, ukiendelea unaweza ukajifunza mambo ambayo Biblia inasema. Inasema maneno haya. Kimbia na mimi tusome kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wetu wa 10 mpaka wa 12. Au soma tu wa 12 unaweza ukajifunza kitu. Anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sio mimi, katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Maana yake ni ulimwengu maalum ambapo kimsingi kuna majeshi ya pepo wabaya, ambapo kimsingi kuna viumbe wa kiroho, ambapo kimsingi ndiyo chanzo cha matatizo yanapoanza. Na ndiyo maana maandiko yanatusisitiza ya kwamba pamoja tunaishi katika mwili huu tunaoishi, lazima tujue kuna ulimwengu mwingine unaitwa ulimwengu wa roho. Na ule ulimwengu wa roho ndio mahali ambapo watu wengi wanashindwa kuuelewa, na ndio maana wanakuwa chini ya matatizo, ya taabu, ya mateso, ya mahangaiko yasiyo ya kawaida. Rafiki yangu, nisikilize kwa umakini. Ninatamani niongee na wewe ili uelewe namna ambavyo dunia ilipofikia sasa. Dunia imefikia mahali ambapo watu wanaotumia ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa mwili. Na bahati mbaya wanaotumia ulimwengu wa roho ni wengi ni watu wa giza kuliko watu wa nuruni. Kwa hiyo nikwambie jambo hili, watu leo wana magonjwa, watu leo wana taabu, watu leo wana mateso, watu leo wana shida, na shida zao zinayatesa maisha yao mno, na ni kwa sababu hawajui ya kuwa kwenye ulimwengu wa roho mambo yao hayako vizuri. Kwa mfano, unaweza kuona leo wewe kazi yako labda mfano ni mkulima, lakini unaota ndoto eti umetumbukia katika shimo refu. Unaweza ukaona hata shughuli zako zenyewe hazina mahusiano na wewe kutumbukia kwenye shimo refu ambalo halina mwisho. Unaweza ukaona wewe labda mfano ni fundi seremala, lakini unaota uko gorofani, umeanguka gorofani, wakati wewe sio fundi ujenzi. Unaweza ukaona wewe eti unakimbizwa na nyani anakukimbiza kwenye ndoto. Unaweza ukaona unalala usiku unaota unakimbizwa kweli kweli, unajiuliza kwa nini mimi nakimbizwa kwa namna hii? Nisikilize rafiki yangu, ndugu zangu, ulimwengu wa roho ni kweli. Ndio maana leo ikiwa ni siku yangu ya kwanza kuingia kwenye kituo hichi, ninatamani nikukumbushe kwa habari, kama kuna mambo ya kuwa nayo makini sana ni katika ulimwengu wa roho. Mimi unayeniona hapa, nimekutana na watu mbalimbali. Nimekutana na watu wana mateso, watu wana shida, watu wana taabu, watu wana magonjwa, watu wamefungwa, watu wanalia uchumi, watu wanalia hali mbaya, watu wanalia matatizo kwa namna sio kwa kawaida. Hivi ninavyokuambia, juzi tu nimekutana na mtu mmoja amekuja pale kanisani kwangu nilipo ninapopatikana, ananiambia kwamba mchungaji, naenda kufanya operation baada ya wiki moja. Namsubiri daktari wa usingizi ili anipige sindano za usingizi, ili anipe ratiba ya sindano za usingizi ili nikafanye operation. Nikamwambia operation hiyo wamekuambia tatizo, nimesema naona uvimbe ni mkubwa, unakaribia nchi 10, nchi 6 kama sio nchi 8. Ananiambia nimekuja kwako angalau nimeelekezwa uniombee. Baada ya kuniombea nikafanya operation. Nikamwambia hamna shida. Nilipokuwa ninamuombea, nilipoweka tu mkono wangu mahali pale, kabla sijaugusa, nikashangaa ile tu, pale tumboni panatetemeka, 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 vitu vinapanda vinatetemeka, nyama zinatetemeka. Nilipomaliza kumwambia, nikamwambia kabla hujaenda kufanya operation, nenda kwanza hospitali ukapime, utuambie shida ni nini.
Alipofika hospitali akamwomba daktari, naomba nipime tena. Daktari akamwambia ina maana hutuamini. Lakini mume wake akafika pale akasema, naomba unisaidie kumpima mke wangu, naomba sana. Alipopimwa wakashangaa kuona ule uvimbe haupo, umeyayuka, uvimbe umepotea. Mama ananiambia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya namna ambavyo amefanya, hata nilikuwa sielewi nini nifanye, na nilikuja kwa ajili ya operation. Rafiki yangu nisikilize vizuri. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa ajabu sana. Kama hutakuwa makini, utajikuta unaugua ugonjwa ambao sio ugonjwa wa kwako, sio ugonjwa Mungu ameruhusu, sio ugonjwa Mungu amekutumia au amekupa. Utajikuta unaingia kwenye ugonjwa ambao tatizo kubwa ni nguvu za giza ambazo zinafunga maisha ya watu. Nikuhakikishie na nikwambie ukweli kabisa, hizi ni zama ambazo zimekuwa ni zama za hatari. Leo watu ili wawe matajiri, watu ili wawe wakubwa, watu ili wawe na ardhi, wanatumia manguvu ya giza ili kufunga maisha ya watu wengine. Kama unakumbuka, kama wewe ni msomaji wa historia, kuna mtu mmoja anatoa theory anasema, others should die in order others to survive. The theory of survival of the fittest. Naweza nikakuonyesha ya kwamba ndiyo kanuni ambayo watu dunia inaweza ikaitumia hiyo. Nikuhakikishie mwana wa Mungu, kama utatamani kuwa huru, kama utatamani kuona ukiwa unaenda vizuri na maisha yako yakiwa sawa sawa, ili usiteseke, ili usiharibikiwe, ili usiwe na taabu, nikuhakikishie usihangaike, wala usihangaike na mganga yoyote, wala na uchawi wa aina yoyote. Mungu yupo na anaweza kufanya. Mimi nimekutana na watu ambao, nimekutana na mama mmoja, yule mama ameumwa miaka 4. Katika ile miaka 4 anasema hawezi hata kutoka ndani. Siku hiyo nimepigiwa simu niende nyumbani kwake, nimeenda nyumbani kwao saa 7. Nimekuta watu kwenye nyumba wamezingira nyumba, kila mtu analia kivyake, wanasema mama ameshafariki, ameshafariki dunia. Watoto wanatolewa nje. Nilipoingia pale ndani, kwa kuwa nilipigiwa simu, watu wakaanza kushangaa kwa nini nimefika pale, wakaniambia haya, ingia umuone mtu wako. Nilipoingia pale nikakuta yule mama amelala, wanaanza kumfunika kope, wanasema amefariki. Nilipochukua mkono wangu nikasema, "Ee Mungu, leo nimeingia mahali kuomba, mahali ambapo mtu amekufa, jamani, hii ikoje?" Nilipoingia pale nikachukua mkono nikasema, Mungu, kama ni mapenzi yako Baba yatimie. Niliposema kama ni mapenzi yako, kilichotendeka, yule mama akapiga makelele mno, akasema, wewe mbona kielele? Umekuja kumuondoa mtu wetu ambaye tulikuwa tunamchukua. Kila mipango imeshakamilika tumchukue. We nani? Mbona wewe ni kielele sana? Nikaanza kumuombea, nikaanza kumuombea, nikaanza kumuombea. Baadaye yule mama akakaa sawa. Hivi ninavyokuambia leo nazungumza na yule mama ni mzima, anaendelea na maisha yake na anampenda Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sasa hivi anamtumikia Mungu. Rafiki yangu nikwambie, hii dunia ina viini macho vingi sana. Kama haujaamua kuyakabidhi maisha yako mbele za Mungu na kuamua kuishi maisha ya kiroho na kuamua kuwa mtu wa maombi na kuamua kushiriki maombi inavyotakiwa, ndugu yangu, dunia hii ni ngumu sana. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu mimi mwenyewe nakwambia nimekutana nayo. Kabla sijaokoka, kuna muda nilifikia mahali nikaugua. Nilipougua namwambia mtu ninaugua, ananiambia we mkabidhi tu maisha yako Yesu atafanya mwenyewe. Lakini bahati mbaya ananiambia mkabidhi Yesu maisha yako, ni mtu wa ajabu na ana mambo yake, ana njia zake nyingine. Lakini mimi nikawa ninatumainishwa vitu ambavyo vya kuweka imani, imani ambayo hata mimi sijui maana yake ni nini. Lakini kuhakikishie, nilipoamua kuokoka kutokea ndani na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na kuanza kuomba, ndipo Mungu aliponiokoa kutoka kwenye hali ya uharibifu. Najiuliza leo mimi ningekuwa nimeshakufa, nisingekuwa hai leo, ningekuwa nimeshakufa kitambo. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoniokoa imenisaidia. Kwa hiyo hii ni neema ambayo Mungu amenipa. Ninatamani neema niliyokutana nayo na wewe kwenye maisha yako ukutane nayo. Wala isikupe shida. Kama huko kutokea mahali popote, inawezekana huko. Mimi sikiliza, mimi niko hapa sio kwa ajili ya chochote. Nia yangu na moyo wangu Mungu anaujua. Nia yangu na moyo wangu ni Mungu ayasaidie maisha yako. Watu wanateseka. Mimi unaniona leo nimefika mpaka chuo kikuu, lakini nimeingia chuo kikuu katika hali ya kwamba mambo yalikuwa magumu, mambo ya ajabu sana. Kila ambaye unamtegemea anapata matatizo. Ni kwa sababu adui apendi, watu hawapendi, binadamu hawapendi. Wanaotudhuru sisi ni binadamu wenzetu. Wasingependa tufikie malengo, tufikie mafanikio. Unaweza ukaona leo mama mkubwa na mdogo, mama mdogo hapendi mafanikio ya watoto wa mama mkubwa, au mama mkubwa hapendi mafanikio ya watoto wa mama mdogo. Wanaanza kuuliza maswali kwamba sasa hivi anasoma kidato cha ngapi? Unafikiri wanauliza wanapenda? Ni kwa sababu wasingetamani. Ndio maana maandiko yanasema hata adui wa mtu na nyumbani mwake, mtu asiyekujua hawezi kukuzuru.
Mtu akikuona unaendesha gari ama unaendesha RAV4, unaendesha Mercedes Benz, kama akufahamu ahangaiki na wewe. Vita kubwa ni kwa mazingira ambayo yanatuzunguka, na ndio maana ili uweze kuwa sawa ni lazima ukubali kuwa kuishi maisha ya maombi. Lazima ukubali kukutana na watu wa Mungu ambao wanaweza kukusaidia. Ndio maana Biblia inasema, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ndio maana Yesu alikuja. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirika avunje kazi za Ibilisi. Ndugu zangu, kazi za Ibilisi zipo. Na ndio maana Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuangamiza na kuharibu. Lakini Yesu alikuja ili sisi tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Unasubiri nini? Kokote ulipo rafiki yangu, nikuhakikishie, nimekutana na watu, nakutana na watu, naona Mungu akisaidia watu sana. Kama una tatizo lolote lile, una shida yoyote ile, sikiliza, mimi sitaki hela yako. Wala usije, ukija kwangu usije kuniletea hela yako. Ukija kwangu njoo ili niombe na wewe. Mimi nina mzigo wa kuomba na wewe. Ninatamani maisha yako yabadilike. Muda haunitoshi, nimeombea watu wengi, nimeombea watu wameparalyze. Lakini hivi ninavyokuambia leo wameinuka, wanaendelea kufanya shughuli zao. Wako ambao nimewaombea wanaumwa vidonda vya tumbo, lakini kimsingi sio vidonda vya tumbo. Vidonda ni manguvu ya giza. Lakini nimewaombea leo ninavyokuambia wametembea, wanaendelea kumshukuru Mungu kwenye maisha yao. Ninakupenda sana. Kwa majina yangu ninaitwa Daktari Aloyce Mahundi wa huduma ya Rehoboth Christian Church pale Mbezi Mwisho, karibu na stendi ya Magufuli. Ukifika pale unaweza kunipigia simu. Ninakukaribisha sana. Nakukaribisha wewe unayetokea Tegeta, unayetokea Mwenge, unayetokea Kawe, unayetokea Bunju, unayetokea Mbagala, unayetokea sijui huku Kurasini, unayetokea Kibamba, unayetokea pande zote za Dar es Salaam. Ninakukaribisha sana. Nikuhakikishie mwana wa Mungu, kama utafika mahali pale na nitaomba na wewe, kama sikiliza, niletee shida ngumu, niletee shida ambazo zimeshindikana. Mimi unayeniona, Mungu aliniita nimtumikie. Wakati ananiita mimi professional, mimi ni mtaalamu wa masuala ya kisheria. Lakini Mungu akaniambia achana na yote, nitumikie kwa ajili ya watu wangu. Nimeacha kila kitu kwa ajili ya watu wa Mungu. Starehe yangu kubwa nilionao sasa hivi ni ya kuombea watu, watu wafunguliwe, watu wawe huru, wakutane na Mungu kwenye maisha yao. Ninakukaribisha sana. Kama una shida yoyote, kesho ni Jumapili, kuanzia asubuhi majira ya saa 2 kamili pale nipo ninafundisha na ninakuombea. Kuanzia majira ya saa 2 kamili nitakuwepo kanisani nikifundisha na kuombea watu. Sikiliza, wala usiogope. Na ninatoa ofa kesho, nitahakikisha ninaongea na kila mtu atakayekuwa wa kwanza kufika kwenye ibada. Nitaongea naye. Nitaongea naye. Ukifika siku nitaongea nawe na nitakuombea, na nina hakika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hawezi kukuacha, atakusaidia. Mungu atakugusa sana. Kuna watu nimewaombea pale walikuwa hawapati ujauzito. Wanaambiwa kwamba sasa mimi na wewe basi, wanaume waume zao wanawaambia mimi na wewe basi. Lakini hivi ninavyokuambia leo wanamshangilia Mungu wakisema hakika Mungu anafanya. Na wala nisikudanganye, utafika pale pa utapokea hicho kitu afu utaondoka. Nisikilize. Nitaongea na wewe, nitakusikiliza, nitakuombea, nitakupa njia ya kufanya. Nikikupa njia ya kufanya, nikuhakikishie rafiki yangu, ukaifuatisha njia ile, kama hautafanikiwa sema hivi, mchungaji wewe muongo. Ninakupenda sana. Mungu wa amani akutunze mno. Na ninakuhakikishia hakuna jambo gumu lolote ambalo utalileta mahali pale litashindikana. Mungu ameniita kwa ajili yako. Ameniita kwa ajili yako. Unaweza kuona ni kijana mdogo sana, lakini isikutishe umri huu unaoniona. Isikutishe ninavyoonekana, lakini ninakukaribisha mahali pale Mbezi Mwisho. Na ukitaka kufika mahali pale utanipigia simu yangu. Namba yangu ya simu ni 0789 53 47 63, 0789 53 47 63. Rafiki yangu, unaona mimi hapa sijashindwa maisha. Mimi unayeniona sijashindwa maisha. Mimi unayeniona ndio kwanza kijana mdogo sana. Lakini Mungu amenipa neema niombe na wewe. Na ninakukaribisha pale Mbezi Mwisho. Nitaomba na wewe, maisha yako kwa hakika yatabadilika. Sijui kama unamjua Mungu unayemzungumza, sijui kama unamjua. Maandiko yanasema Mungu anatawala, Mungu anaenzi, Mungu ni mfalme wa wafalme, Mungu anazungukwa na wenye uhai wanne. Napozungumza Mungu kwa nafasi yake, hawezi kuacha kuyagusa maisha yako. Na mtu asikwambie utaguswa kesho. Mungu atafanya leo. Hata ninapoongea na wewe sasa hii, kama unanisikiliza kwa imani yako, nikuhakikishie Mungu atagusa maisha yako. Kwa kuwa hapa nilipo niko madhabahuni, atagusa maisha yako. Unajua wakati mwingine watu hawajui kwamba sisi watumishi wa Mungu tumepewa dhamana na Mungu. Watu wanapotujia ni lazima watu wakutane na mahitaji na majibu ya matatizo yao.
Sasa kama watu watakutana na majibu matatizo, maana yake ni kwamba tutakuwa hatuongei na Mungu. Lakini kama tunaongea na Mungu, ni wakati wetu wa kumwambia Mungu, Mungu shuka kwa ajili ya hawa watu, na hawa watu wapokee na majibu, wakutana na majibu yao. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kama utafika siku ya kesho asubuhi, panda gari zinazokuja Mbezi Mwisho. Ukifika Mbezi Mwisho, ulizia stendi ya Magufuli. Ukiuliza stendi ya Magufuli, ulizia barabara inayoelekea Makabe, alafu nipigie simu kwenye namba hizo, nikuhakikishie Mungu atayasaidia maisha yako na utashangaa sana. Nitakufundisha, nitakuombea na Mungu atakuponya. Kuna watu kutokea Chanika wanakuja pale, kutokea Gongo la Mboto wanakuja pale, kutokea sijui Kariakoo wanakuja pale, kutokea Mburahati. Wewe uko wapi unaogopa? Wako watu kutokea Kigamboni wanakuja kanisani pale na Mungu anawasaidia sana. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Na unaweza sasa hivi nitapokea simu yako. Nipokee simu yako kwa muda huu mchache niliobaki nao ili niongee na wewe kwa muda mchache. Namba yangu ya simu itakuwa ni 0789 53 47 63. Unaweza kunipigia sasa hivi kwa namba hiyo. Unaweza kunipigia nipokee simu yako nijue unatoka wapi, lakini pia nitaongea na wewe kwa kifupi. Karibu sana, karibu sana. Halo.
Halo,
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari ya wewe?
Nzuri,
Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
kutoka Kibamba.
Kutoka Kibamba. Karibu sana.
Mimi mtumishi, mimi naomba maombi.
Ndiyo, ndiyo. Kibamba, Kibamba gani?
Kibamba hii karibu na Kibaha.
Kibamba karibu na Kibaha. Sasa nikuombe kesho asubuhi kuanzia majira ya saa 2. Hapo Kibamba ni karibu tu, unasogea hapo Mbezi Mwisho kwa Magufuli. Ukifika hapo kwa Magufuli, ukiulizia ukipiga namba hii, wako wasaidizi wangu watakupokea.
Ndiyo.
Lakini nikuhakikishie, changamoto yoyote utakayokuwa nayo, ukifika pale, wewe ndio utawaambia wengine kwamba Mungu kwa kweli anafanya. Hatujaitwa na Mungu kuwatia watu moyo, tumeitwa na Mungu kuwapa watu majibu ya maisha yao. Na nikuhakikishie, jambo lolote ambalo linasumbua maisha yako, ukikanyaga pale nikakuombea, mimi sitaki hata mia, nataka tu Mungu akue.
Amina.
Ni raha yangu kuona watu wanabarikiwa.
Amina.
Karibu sana. Mungu akubariki sana, na ikitoka hapa utanipigia, nitakuwa na maombi na wewe kwa muda mfupi, alafu kesho tutakutana ibadani.
Amina, nitakupigia.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu sana kwenye line.
Naongea na Idris Abdalla Mchamo.
Ndiyo, karibu sana.
Na matatizo kidogo.
Ndiyo, matatizo yako ni yapi mtu wa Mungu?
Kwanza ni mwili wangu unakuwa hauishi majoma ya ajabu ajabu.
Ndiyo, ndiyo.
Kwenye kazi na kwa maisha yangu ni magumu, sipati kazi.
Amen. Unapiga simu kutokea wapi?
Naongea nikiwa Zanzibar.
Zanzibar. Sawa. Sasa mtu wa Mungu, nitumie message. Nitumie message jina lako na hapo ulipo. Nikitoka hapa hewani, mimi nitakupigia mwenyewe kwa vocha yangu. Sina shida, nataka nikupigie, nikuombee na Mungu atakusaidia. Amen.
Lakini kuna tatizo kidogo lipo jingine.
Ndio, lipi hilo?
Sababu yangu amepata stroke, sasa hivi yani hakai mami.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko hapa hapa Zanzibar naye.
Yupo hapo Zanzibar. Okay. Yeye ana umri gani sasa hivi?
Kama miaka 50 na kitu.
Bado sana. Sasa nitakuombea wewe, nitamuombea na yeye, na nikuhakikishie Mungu atafanya. Yaani isikupe shida kabisa. Yaani wala usiwe na mashaka. Once nitakapomuombea yeye, nikikuombea na wewe, hilo tatizo litakuwa limekoma. Hiyo nimekutana na mtu wiki mbili zimepita kama wiki tatu, naye alikuwa na hali ngumu ya namna hiyo, lakini Mungu ameshamponya tayari. Tumie message.
Haya.
Nitumie message ya jina lako na babu na kila kitu, then nitakutafuta nikitoka hapa kwenye kipindi. Amen.
Haya.
Amen. Karibu, karibu sana kwenye line. Karibu sana kwenye line.
Halo, unaongea na Alex kutoka Tanga.
Alex kutoka Tanga. Naam.
Shida yangu kubwa sipati kazi.
Upati kazi. Aya, hebu chukua mkono wako weka kwenye kifua.
Nishaweka.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba Bwana kwa ajili ya Alex. Ameamini nikiwa kwenye madhabahu hii Bwana. Ameamini na amechukua simu yake na amenipigia na ana jambo anatamani Mungu ufanye. Na jambo hili ni swala la kazi. Baba wa mbinguni, kama hapo nimesikia maelekezo yako, niombe kwa ajili yake. Nami ninaomba sahihi.
Ninaamuru kila kazi ya giza ambayo imefunga maisha yake. Ninaamuru kila vita inayokamata maisha yake ili kwamba asiwe kazini. Ninaamuru mizimu yote ya ukoo iliyofunga hatima ya maisha yake, ninaiamuru kuanzia sasa imwachie katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamuru uhuru uwe ndani yako. Ninaamuru kutokea hivi sasa napotamka, kazi zianze kukufuata na uingie kazini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Nitumie jina lako na mahali ulipo. Kwenye line, karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Asante Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen, amen. Karibu sana.
Amina. Nilikuwa nakusikiliza kwenye TV hapa.
Ndio.
Nilikuwa naomba kuombewa, maana kuna wakati mwingine unakuta moyo unaenda mbio, yaani na kuna nakosa amani, ndoto mbaya mbaya.
Unatokea wapi? Unatokea wapi?
Tanga.
Unatokea Tanga. Sawa, niandikie jina lako na mahali unapotoka na tatizo lako, alafu nikitoka hewani nitakupigia ili niombe na wewe.
Amina.
Amen, amen. Karibu sana, karibu sana kutokea wapi? Karibu sana. Karibu sana. Kutokea wapi? Karibu sana. Unapiga simu kutokea wapi? Halo? Karibu sana. Karibu sana. Unapiga simu kutokea wapi? Halo? Nitumie message wewe ambaye, nitumie message muda huu, nitumie message nione jina lako, andika jina lako, tuma message, andika jina lako, andika na tatizo lako, andika na pale unapotokea. Naona simu zimekuwa nyingi sana. Andika jina lako na mahali unapotokea na tatizo lako. Nikitoka hewani nitaanza kukuhudumia. Andika jina lako, mahali unapotoka, nitaanza kuhudumia message ya kwanza kama zilivyojipanga mpaka message ya mwisho. Andika jina lako. Lakini wewe ambaye uko karibu kabisa, ninakukaribisha pale Mbezi Mwisho asubuhi na mapema kesho, naonana na watu na nikuhakikishie Mungu atayabadili maisha yako. Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi? Piga simu kutoka wapi? Karibu sana. Halo?
Mbagala.
Mbagala, Mbagala, ndio Mbagala, una changamoto gani?
Na changamoto ya biashara na mimi mwenyewe miguu na
Basi usiogope mama, usiogope kabisa. Hiyo changamoto ni ndogo sana mbele za Mungu. Nikuhakikishie, Mungu ninayemjua, aliyetuumba, ameniumba mimi na wewe, anatamani tuwe vizuri, twende tuwe salama. Sasa wewe cha msingi, andika jina lako na tatizo lako, na kama una muda mzuri, nikuhakikishie, kesho njoo mara moja tu. Njoo kesho asubuhi saa 2 Mbezi Mwisho. Ukifika hapa nipigie simu, wasaidizi wangu watakupokea, nitakuombea. Hautaondoka mpaka umeonana na mimi, nitakuombea. Nimeitoa kesho kwa ajili ya kuonana na watu tu na ibada. Nitakuombea na utakuwa sawa, usiwe na mashaka. Na ukiondoka pale, wewe ndio utawaambia watu Mungu anavyofanya mambo sio kwa ya kawaida.
Sawa.
Mungu akubariki mama, utanitumia jina lako na mahali unapotokea na tutakutana Mbezi kesho.
Haya.
Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana katika laini. Karibu sana kwenye laini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutokea Dar es Salaam Mbezi Beach.
Dar es Salaam Mbezi Beach. Changamoto yako ni nini?
Mimi nilikuwa naomba kakaangu apate kazi, anahangaika sana.
Oh, kaka yako apate kazi.
Ndio.
Sawa, usiwe na mashaka kabisa. Nitumie jina lake, nitumie mahali anapoishi, nitumie na hiyo tatizo lake. Alafu mimi ninapoanza kurudia message nitakuwa nimekutafuta, alafu nitaanza kuomba kwa ajili ya kakao. Nikuhakikishie. Yaani usiwe na mashaka. Nimeitwa na Mungu kwa ajili hiyo, usiwe na mashaka. Nitakapoomba wewe ndio utamshuhudia Mungu nikirudi kwenye kipindi kingine tena Jumamosi. Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Dickson kutoka Dodoma.
Kutoka Dodoma. Karibu sana Dickson.
Kwa changamoto ya kazi.
Changamoto ya kazi.
Ndio.
Naomba nikupe maagizo haya, naomba ukayafanye Dickson.
Ndio.
Usiyafanye kwangu, kafanye huko huko ulipo Dodoma Dickson. Nasikia maelekezo haya nikupe.
Ndio.
Nenda kachukue kitu chako kizuri unachokipenda. Nenda kwa watoto kwenye kituo chote cha watoto yatima.
Ndio.
Kafike pale, Kabidhi kile kitu kama sadaka, alafu waambie wale watoto watamke neno kwa ajili yako. Nasikia hii nikikwambia, ukiifanya hii tu kwa uaminifu, baada ya wiki moja utakuwa uko kazini.
Amina.
Mungu akubariki, Mungu akubariki sana Dickson. Nitumie jina lako na mahali unapotoka. Nitakuwa naendelea kukuombea. Lakini hiyo ndio jambo ambalo tulikuwa ulifanye.
Sawa.
Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana.
Naitwa Salina kutoka Tanga.
Saina kutoka Tanga. Naam Saina, niambie changamoto yako ni nini mwanangu?
Baba, na mimi nasumbuliwa na mashetani yani muda mrefu tu.
Mashetani yanakutesa.
Na mume wangu afanye kazi.
Sawa mwanangu, niandikie jina lako, niandikie na tatizo hilo, nitakuombea. Baada ya kuombea na mashetani hao yataacha kila kitu chako. Na ukiwa na mashetani automatic kufanikiwa ni ngumu, kwa sababu watafunga mipango yako yote, kwa sababu wanataka kukuweka chini ya himaya yao.
Ndio. Ndio.
Usiogope mwanangu, hakikisha unaandika jina lako na mahali unapotoka. Nitakutafuta baada ya kipindi, nitakuombea na nikuhakikishie mwanangu, umekuja mahali sahihi, utafunguliwa na utakuwa huru.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu sana, karibu sana kwenye line. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unapiga simu kutokea wapi?
Asante. Naitwa Jamila Ramadhani
Jamila Ramadhani
kutoka Kimara Suka.
kutoka Kimara Suka. Karibu sana mwanangu. Kimara Suka, karibu kabisa hapo. Karibu sana mwanangu.
Karibu. Sasa nilikuwa na changamoto.
Ndiyo.
Mama yangu mzazi yuko Chalinze.
Ndiyo.
Anasumbuliwa. Jana nilipigiwa simu, nimeambiwa mama yako moyo unapepea na anatamani kukimbia, yani kama kuweweseka.
Naelewa, naelewa, naelewa.
Sasa baba, naomba sijui utanisaidiaje. Mimi mwenyewe nitakuja.
Hiyo mwanangu, hiyo shida hiyo, unapoona mtu ana moyo wa kuweweseka, hizo ni nguvu za giza zimemvamia. Hiyo ni roho ya hofu. Kwa hiyo hiyo roho ya hofu inamkamata sasa, anasikia kana kwamba akimbia, anaona kama kuna tatizo linamkimbiza, kama kuna mtu anamkimbiza.
Yaani mwenyewe anasema kwamba moyo unamuuma, yani anatamani kukimbia, anatamani kupiga kelele.
Mwanangu, kwa kumsaidia fanya namna umlete ni unaye naye.
Hilo tatizo lina muda mrefu.
Hiyo kesi nikionana naye nikaomba naye nikuhakikishie imeisha.
Aya, sawa, asante.
Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana.
Habari za leo?
Mungu ni mwema, karibu sana mtu wa Mungu. Karibu sana. Karibu sana, unapiga simu kutokea wapi? Piga simu kutokea wapi? Halo?
Natokea Tandika, natokea Tandika.
Ndiyo, Tandika, changamoto yako ni nini mama?
Mimi tatizo langu yaani nina muda mrefu sijabahati
Ndiyo.
tatizo la watoto.
Ndiyo, ndiyo.
Tatizo
Usijali mwanangu, hilo jambo nimekutana nao mengi kanisani, hayo ndio mengi ya kutosha, hayo ndio Mungu amefanya mengi, na shuhuda nitakuja nazo kwenye kipindi kijacho. Watu wengi Mungu amewasaidia. Hilo ni tatizo la kawaida sana. Nikuhakikishie, nitumie jina lako, nitumie na changamoto yako hiyo, lakini nitakuelekeza namna ya kufika. Wala usihangaike mwanangu, wewe fika, kanyaga tu. Amini tu, kanyaga, afu kanyaga ndio utawaambia wengine Mungu anavyofanya. Mwanangu, Mungu anafanya na Mungu yupo.
na yaani nasemea hivyo sasa sielewi.
Uelewi nini?
Umri umekwenda, umri umekwenda.
Kwa Mungu hatuna umri mama. Mungu, Biblia inasema hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Na hayo ndio mambo ambayo mimi natamani Mungu afanye ili watu wajue kwamba Mungu wetu anaishi. Yaani wewe usijali kabisa, usijali.
Sawa.
Karibu sana mwanangu, nitumie message na tatizo lako, alafu then nikitoka hapa nitakuelekeza namna ya kufika. Naona simu zimekuwa nyingi sana na muda wangu unanitupa mkono. Kimsingi nimebakisha muda mfupi sana kutoka mahali hapa. Sasa nikuombe, hebu tuma message. Tuma message ya changamoto uliyokuwa nayo, tuma message pale mahali pale unapotokea, lakini pia kama unataka kufika, hebu tuma message, sema naomba kufika. Andika message, naomba kufika.
Andika message naomba kufika. Kama unataka kufika pale nilipo, andika message naomba kufika, nione kwenye sasa hivi naingia. Andika tu naomba kufika, wasaidizi wangu watakupokea, watakuelekeza. Andika message niandikie, andika naomba kufika. Ukiandika neno naomba kufika, nitaiona message hiyo na utafika mahali pale nilipo na Mungu atasaidia maisha yako. Nikuhakikishie, hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya. Hata unaona kuna jambo ni gumu. Nisikilize rafiki yangu, nimekutana na watu wana shida, wewe una shida. Watu wana changamoto, wewe una changamoto. Kutana na watu ambao wanasema baba mchungaji, bora mimi ningekufa. Sikiliza, hakuna kufa. Mungu ana watumishi wake amewaweka makusudi kwa ajili hiyo. Njoo nikwambie, njoo nikufundishe, njoo nikuelekeze, njoo nikuombee. Nikimaliza kukuombea, nikuhakikishie hilo sio tatizo unaoliona. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana, anafanya mambo sio ya kawaida. Lakini nikuombe jambo hili kokote pale ulipo. Nikuombe jambo hili. Kama ungetamani, naona nimekuwa na lisali moja ambalo kimsingi alinitoshi kabisa, alinitoshi kabisa. Naona simu zinakuwa nyingi na ningetamani niombee watu kwa muda unapozidi, kadri muda unapozidi kuendelea. Basi hebu jaribu kufanya kitu kimoja. Unafahamu kabisa kwamba tuna gharama nyingi tunazitumia. Unaona kwenye skrini yangu hapo kuna namba zinapita kwa ajili ya sehemu ya kuisupport injili izidi kwenda mbele. Unaweza kwa namna yote Mungu atakayokubariki, kama una shilingi 1000, 2000, 10,000, 100,000, 200,000, 300,000 kwa ajili ya kuisupport hii kazi ya Mungu. Natamani kuhudumia watu wengi zaidi. Naona kuna simu, ngoja nipokee simu hii mara moja. Karibu sana. Unapiga simu kutokea wapi?
Piga simu kutoka Tegeta.
Karibu sana kutoka Tegeta, mwanangu, karibu sana.
Mimi naitwa Janeti.
Ndiyo, na changamoto gani mama?
Na shida mchungaji, nina hali ngumu, mume wangu ana hali ngumu, yaani sielewi hata hela ya kula na watoto mchungaji nakosa.
Shida gani? Niambie. Ndiyo. Okay. Mwanangu, naomba umshike mkono mumeo, sawa?
Naomba unisaidie.
Au wewe mwenyewe kwa imani uje wewe ufike pale kanisani. Mimi nitakachokifanya, nasikia maelekezo, nichukue hela yangu ya mfukoni nikukabidhi. Ile nikikukabidhi hela yangu ya mfukoni kwangu, itaenda kufungua uchumi wako na wa mumeo. Ukija uniambie baba, mimi ndio nimekuja, uliniambia utanikabidhi hela. Njoo ukija niambie baba, ndio mimi uliniambia utanikabidhi hela, nitakukabidhi hela mfukoni kwangu, itaenda kufungua uchumi wako wote.
Nauli hata ya kutoka hapa kuja Mbezi.
Hamna kabisa. Nitumie message, sina nauli, nitakutumia na nauli ya kuja.
Sawa, nitakuja kesho mchungaji. Sidhani niombee nipate nauli tu huku la kufika.
Usijali mwanangu, na ukikwama nitumie message. Lengo langu kusaidia watu. Nitumie message, nitakutumia.
Nashukuru.
Mungu akubariki sana mwanangu. Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi? Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam. Naitwa Dickson hapa.
Ndio.
Mimi bwana nilikuwa na changamoto kazini.
Ndio, ndio.
Nilikuwa askari JWTZ, kwa hiyo nilichoka kazi.
Ndio, ndio.
Lakini mara nyingi nakuwa naota nasikia jeshi, mara nasikia saruti, nakuwa naota ndoto za namna hiyo nikiwa ndani ya jeshi. Hili swala kiroho lina unaweza ukalifafanuliaje? Kiroho linakaaje?
Mwanangu, ukiona hiyo, nilisema mwanzo, vitu vingi unavyoona duniani vinaendelea sivyo ambavyo Mungu amevikusudia.
Ndio.
Yaani unaona hapo, maana yake ni kwamba hatima yako imesimamishwa.
Ndio.
Kuna mahali ulikuwa unaenda, lakini adui ameingilia kati, amesimamisha hatima yako. Kwa maana hiyo wewe mpaka sasa hivi ungetakiwa uwe kazini.
Ni kweli kabisa.
Kwa maana hiyo hapo, maana yake ni kwamba kwa sababu hayo ni mambo ya kiroho, ukikaza ukaomba vizuri, ukaja tukaomba tukafanya maombi, nikuhakikishie, kuna mtu mmoja alienda, alikuwa ni askari polisi, akaenda kuacha kazi mwenyewe bila kuambiwa akaache kazi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Alipoacha kazi kakaa nyumbani kwao, baada ya miezi 6 akaanza kujuta kwa nini ameacha kazi. Walikuwa ni majirani na pale ambapo mimi naishi. Nilipofika pale kwao, nikapita nikakutana naye anatengenezea maua tu na kazi alishaachaga. Nikapita kwao nikakutana naye, nikasikia moyoni mwangu nimuombee. Nilipomuombea, nimemuombea saa 8, saa 9 anapigiwa simu, anahitajika kazini tena, arudi kazini. Baada ya miezi 6 ameacha kazi, anapata tabu. Lakini shida ilikuwa alienda kuacha mwenyewe. Maana yake ni kwamba yule bwana shida yake ilikuwa ni kwamba alilogwa aache. Ukisoma Biblia kuna watu ambao wanaweza wakapandikiziwa roho za kuacha vitu. Kwa mfano utaona kuna mtu mmoja anaitwa Elima mchawi. Ukisoma Biblia sana utaona kuna watu wanapandikizwa, alikuwa anapambana kupambana na mtu yule liwali waweze kuiacha imani. Kwa hiyo wala usiogope mtu wa Mungu. Chukua tu hatua za makusudi. Njoo tu, fanya tu, wewe fanya kama unajaribu basi.
Alafu ukifika pale mimi nikakuombee, nikikuombea tukaomba vizuri, nitakufundisha engo za kupiga. Ukipiga vizuri ukamaliza, utaona, utasema baba mchungaji ulisema.
Nitajitahidi kufika mchungaji.
Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Alo, tuma message, tuma message, tuma tu message, andika changamoto yako, na kama unataka kufika andika naomba kufika, naomba kufika, andika tu message yako naomba kufika kutokea hapo ulipo, wala usiogope. Naona simu zimekuwa nyingi, lakini kama unaona namba yangu ya simu ambayo itapokea fedha kwa ajili ya kunifanya niendelee kubaki kwenye vipindi na kufanya vipindi vingi zaidi kwa ajili yako, nafikiri itapita kwenye skrini yako hiyo, lakini kwenye skrini yangu hiyo, au unaweza kutumia namba hii 0789 53 47 63, 0789 53 47 63 ni Airtel Money. Unaweza kusupport injili ili injili izidi kuhubiriwa. Naomba uhubiri pamoja na mimi kutokea popote ulipo, uhubiri pamoja na mimi kutoka popote ulipo, unaweza kuwa pamoja na mimi kwa namna ambavyo Mungu atakubariki. Unaweza kutumia nafasi hiyo kuingia kwenye uwanja wako wa simu na kuweka chochote ambacho kitasaidia kwa ajili ya kuipushi injili. Natamani watu wafunguliwe, watu wasaidiwe, watu wameonewa sana, watu wana mateso mengi. Naomba shirikiana na mimi kwa moyo wa upendo kabisa kusapoti kazi ya Mungu, kuisapoti injili niweze kuhubiri sana. Nataka nitamani nikae na wewe hapa karibuni masaa 5 niombee mtu mmoja mmoja. Unaweza kushika simu yako, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 5000, mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye 200,000, mwenye 500,000, unaweza kutuma hapo ili kwamba kazi ya Mungu izidi kuendelea. Namba ya simu ni 0789 53 47 63. Unaweza ukatuma hapo. Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Rombo, Mashati.
Kutoka Rombo. Rombo ndio, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naomba mama yangu nitumie message yako, niambie changamoto iliyopo, muda kidogo ni mdogo, alafu nikitoka hapa na kupigia simu tuzungumze na nitakuombea.
Jamani, mimi nilikuwa nataka niongee na wewe saa hii.
Karibu, karibu sana mama.
Mimi nina matatizo.
Ndio, ndio mama, matatizo yako ni yapi?
Kila nikijaribu mambo yangu hayaendi.
Ndio, ndio.
Na niko na kuku zangu za sasa naziuza ziko hapa, nimejaribu kutafuta masoko nimekosa mtu wa kununua.
Ndio.
Kila nikijaribu kutafuta mteja anakuja naangalia na waacha.
Amen. Mama, naomba nikwambie kitu kimoja.
Amina.
Kuku wako utawauza Jumatatu saa 10 jioni.
Amina.
Mungu atafungua mlango saa 10 jioni, kuku wako watanunuliwa kwa gharama unayoitaka wewe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mama. Unaweza kunitumia message ili nipate namba yako hapo vizuri kwenye simu.
Amina.
Amen. Karibu sana, karibu sana. Piga simu kutoka wapi?
Hello?
Halo, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Chanika.
Karibu sana kutoka Chanika.
Kutoka Chanika.
Karibu sana kutoka Chanika, karibu sana.
Baba mimi na shida, nasumbuliwa nasumbuliwa na biashara yangu haiendi wala nikitaka
Mama nikwambie kitu. Usihangaike. Naomba nikuelekeze jambo moja tu. Japokuwa muda wangu umekuwa mdogo, nikuelekeze jambo moja. Okay, naomba unipigie nikitoka hapa.
Sawa, nimekutumia message.
Nina maelekezo na wewe maalum. Nipigie simu kutoka hapa. Karibu sana. Naomba ingia kwenye uwanja wako wa simu, support hii kazi ya Mungu. Natamani niendelee kuwa na wewe kwa muda mwingi. Naomba kwa neema ya Mungu tuisapoti kazi ya Mungu, injili zidi kwenda mbele. Unaweza kusapoti kazi ya Mungu, sio kwamba unalipishwa, hapana, ni sehemu ya sadaka yako kwa ajili ya kuhubiri injili. Tunatamani kuwafikia watu wengi sana sana sana. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye uwanja wako ukatumia namba yangu ya Airtel Money ili kusudi kuweza kusapoti kazi ya Mungu. Namba yangu ni 0789 534763. Unaweza tukusapoti, na kama kwa imani kama unatamani kuona Mungu akifanya mambo kwenye maisha yako, niombe na wewe kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu inayoendelea wakati huu. Hebu niombe na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, shika sadaka yako tu kwenye mkono wako wa kuume kwa ajili ya kusapoti injili kokote ulipo. Shika tu kwa mkono wako, shika kwa mkono wako kwa kuamini. Unaweza ukaishika alafu ukaiweka kwenye namba hiyo baada ya kuwa nimekuombea. Naomba na wewe.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wanao. Ninakuomba Bwana, hawa ambao wanaisapoti kazi hii ya kwako e Bwana, uliyeianza mwenyewe, Mungu ninaomba ukawabariki. Kama wana matatizo, kama wana changamoto, kama wana shida Bwana, ukawakumbuke kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hiyo ya simu kwa ajili ya kuisapoti kazi ya Mungu. Natamani ni tuwe na masaa mengi. Unaweza ukaona simu ni nyingi sana zinaingia na sijui namna gani nitawasiliana. Okay, fine. Ngoja nipokee namba hizi. Karibu sana, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi? Karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Unapiga simu kutoka wapi? Halo, halo, halo.
Halo.
Halo, karibu sana.
Natoka Msasani.
Ndiyo, karibu sana kutoka Msasani.
Mimi bwana, changamoto moja.
Ndiyo.
Na changamoto ya mke wangu. Tunagombana kila siku. Kwa hiyo naomba mchungaji angenisaidia kwa hilo.
Mungu atakusaidia mwanangu. Naomba uonane na mimi kwa sababu moja tu. Changamoto ambayo uko nayo siwezi kuizungumza waziwazi hapa. Halo?
Naam, nakusikia baba.
Siwezi kuizungumza waziwazi hapa. Naomba unipigie simu, nitakwambia changamoto ambayo ni changamoto cha hayo kutokea, na mimi nitakuombea na Mungu atakusaidia.
Nakupigia saa ngapi sasa?
Nipigie simu saa 1 kamili. Baada ya kutoka hapa nitakuwa na maombi na watu, nipigie saa 1 kamili nitakwambia changamoto iliyopo, alafu tutaomba.
Haya, sawa baba.
Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana.
Karibu, unapiga simu kutoka wapi? Karibu sana, unapiga simu kutoka wapi? Halo, Bwana asifiwe. Kama unatamani niendelee kubakia hewani tena kwa mara nyingine, hebu unaweza ukasapoti kazi ya Mungu kwa namba yangu hiyo ya 078953. Hata kama una 1000 ni kubwa, una 2000 ni kubwa, tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja, uisapoti injili ya Mungu. Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Nipo Ubungo.
Ubungo. Ubungo, naomba kesho asubuhi saa 2 tukutane kanisani Mbezi, nataka nikuombee. Mbezi mwisho ni gari moja tu, nitumie message na tatizo lako, alafu nitaonana na wewe kesho niombe na wewe. Wala usiwe na mashaka. Hilo tatizo lako ni dogo tu mbele za Mungu. Nikikuomba na wewe litaisha na wewe ndio utakuwa ni shuhuda, utamshuhudia Mungu. Karibu sana. Halo? Muda. Halo, karibu sana, piga simu kutoka wapi?
Ehe, na leo
Karibu sana, karibu sana.
naona mahubiri yenu.
Ndio. Ndio, nitumie taarifa yako mama kwenye namba yangu ya simu. Nikitoka hapa nikupigie tuzungumze. Niko hewani kwa sasa, nikitoka hewani nikupigie tuzungumze, nikuombee. Karibu sana, karibu sana. Basi wewe ambaye unatamani kipindi hichi kiendelee, tuendelee kufanya kazi ya Mungu pamoja, tuendelee kumtumikia Mungu, unaweza kuingia kwenye uwanja wako wa kusapoti kazi ya Mungu kwa namna ya sadaka yako kwa namba ya 0789 53 47 63. Kama ungetamani kunisikiliza zaidi, leo nimeongea machache katikati ya mengi ambayo nitamani niyazungumze, lakini kulingana na muda wangu umenitupa mkono. Naomba unaweza kuingia kwenye uwanja wako wa kusapoti kazi ya Mungu kwa sadaka yako. Unaweza tukanitumia namba kwa namba ambayo utakayoipata hapo ni 0789 53 47 63. Ninakupenda sana. Ninatoka mahali hapa, lakini endelea kupiga simu hiyo. Endelea kupiga, wapigie wasaidizi wangu, watakupa taarifa yangu ya Jumanne naonana na watu 0717 62 35 50. Unaweza kupiga namba hiyo kuwauliza kwa habari ya mchungaji kiongozi wa Rehoboth Christian Church ambaye anaonana na watu siku ya Jumanne. Unaweza kuipiga namba hiyo 0717 62 35 50, 0717 62 35 50 au 0753 55 50 23, au ni wachungaji wasaidizi ambao moja kwa moja Kuelekeza namna ambavyo unaweza kukutana na mimi siku ya Jumanne 0717623550 au 0753555023, au unaweza kupiga namba yangu mwenyewe 0789534763, 0789534763. Naitwa Mchungaji Daktari Aloyce Alfred Mahundi, ninamtumikia Mungu pale Mbezi Mwisho. Ninatamani sana kuona maisha yatu yakifunguliwa. Nipokee simu tatu za mwisho. Nipokee simu tatu tu za mwisho kwa ajili yako, lakini kuhakikishie kama unatamani kufanyika baraka kwenye kazi ya Mungu inayoendelea, ninaomba uandike jina lako mahali unapotokea, lakini pia unaweza kusapoti kazi ya Mungu kwa sadaka yako. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Unapiga simu kutokea wapi?
Napiga simu kutokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Gongo la Mboto mwanangu, unaweza kuja kesho asubuhi na mapema kanisani?
Siwezi.
Kwa nini? Shida ni nini?
Hapa hivi ninapoishi kesho nahisi kesho au kesho kutwa kama na safari, narudi chuoni.
Naomba unipigie simu nikuombee. Naomba unipigie simu saa 1 kamili nikuombee. Haya, nitumie na jina lako na mahali unapotokea. Karibu sana. Simu ya moja ya mwisho.
Hello.
Halo, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Niko Mbezi Mwisho, naitwa Angelina.
Mbezi Mwisho, unaitwa Angelina. Mbezi Mwisho, unaweza ukanipigia simu kesho asubuhi na mapema ukafika hapo kanisani, maana anapatikana hapo hapo Mbezi Mwisho. Nitakuombea na changamoto yoyote iliyopo itaondoka, na nina hakika hiyo.
Mbezi sehemu gani?
Mbezi, barabara ya Makabe. Ukifika barabara ya Makabe utauliza tu kuna mnara unaitwa mnara wa Tigo, barabara ya Makabe ya rami kwa sasa hivi, kabla hujafika Magufuli. Ukifika hapo ukiuliza tu Mchungaji Daktari Aloyce Mahundi utaonyeshwa karibu na mnara.
Asante.
Karibu sana. Naomba unitumie jina lako na mahali unapoishi. Nitumie jina lako na mahali unapoishi.
Asante.
Simu hiyo ya mwisho ya 40 ninaipokea. Karibu sana mwanangu.
Naitwa Mwajuma,
Mwajuma, karibu. Unatupiga simu kutoka wapi?
Dodoma.
Dodoma. Mwanangu kutoka Dodoma, ninatoka sasa hivi hapa kwenye kipindi. Naomba unitumie jina lako na kutokea Dodoma na changamoto ulionao. Ninakupigia simu mimi, nitakuombea na matatizo yako yataisha mwanangu.
Asante, nashukuru.
Uwe na amani kabisa, yaani uwe na amani. Nitakuombea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimesimama na matatizo ya watu wengi walikuwa na shida, nimewaombea hatua kwa hatua, nimewaelekeza na sasa hivi ninavyokuambia wanamshukuru Mungu. Nimeombea wengine sasa hivi ninavyozungumza ni waajiriwa wa maofisi makubwa. Mungu amewabariki. Mungu akubariki sana mwanangu.
Asante, nashukuru.
Ninatoka hewani lakini natamani uendelee kupiga simu zangu ili niweze kukusaidia. Wala usiogope. Ninatoka hewani lakini piga simu zangu kutokea popote pale. Na ni vizuri tukachukua hatua za makusudi. Nikukaribishe kesho. Nitakuwa na ibada kubwa pale Mbezi Mwisho, mahali ambapo maelfu ya watu wanafunguliwa. Watu wanamuona Mungu kweli kweli, watu wanakutana na Mungu waziwazi. Watu kutokea Chanika, kutokea Gongo la Mboto, kutokea huko sijui wapi, Mwembe nini sijui huko kote ndani huko wanakuja pale na Miembe Saba huko Kibaha, na Mungu anawasaidia. Karibu sana. Andika jina lako, sema tu jina langu ni fulani, na kama unataka kufika, sikiliza mwanangu, usifanye moyo wako mgumu, fika mahali pale. Andika nataka kufika, alafu nitaomba na wewe, ninakuhakikishia Mungu atabadilisha maisha yako sana. Ninakupenda mno. Endelea kupiga simu yako, ninatoka hewani, lakini nitakuwa naendelea kukuombea. Piga simu, piga simu. Nataka niombe na wewe, lakini pia unaweza kusapoti sadaka yako kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Piga simu na unaweza ukasapoti kwa sadaka yako. Nataka niombe na wewe sasa. Hapo ulipo unaweza kuomba pamoja na mimi. Naomba niombe pamoja na wewe sasa hivi. Tuombe. Naomba unaweza kama ulipo kwa imani, nyosha mikono yako juu niombe na wewe, niombe na wewe. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. E Bwana Yesu, ninamwombea mwanao huyu ambaye wakati huu Bwana ananifuatilia kwa njia ya television. Ninaomba Bwana Yesu ukambariki, ukamsaidie, ukamponye, ukamfungulie milango, lakini zaidi ya yote Baba akakuone wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika jina la Yesu. Baba, kama ambavyo umeniita, uliniambia umeniokoa ili kwamba Baba nipate kukutumikia. Nami nimekubali kukutumikia Bwana, na kwa sababu hiyo ninakuomba e Bwana, mataifa yote, watu wa kila kabila, watu wa kila jinsia, watu wa kila dini Bwana, ambao Baba wanateseka duniani, wanapitia changamoto, wana maswali ambayo Baba hayana majibu. Leo ninakuomba e Bwana, ukafungue vile vifungo ambavyo Baba viliwafunga kwenye maisha yao kupitia wao watakapokuja kwenye ibada hii ya kesho. Bwana Mungu, ukaonekane kwao sana kwa namna ipitayo kawaida. Baba, wasaidie watu hawa ambao Bwana ninaongea nao kila wakati, ili kwamba Baba wakakutana na uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Unaweza kunifuatilia tena Na ukanipigia simu wakati wote. Lakini pia ukitaka kunipata kwa mitandao ya Facebook, Instagram, YouTube utaandika Aloyce Alfred. Facebook utaandika Aloyce Alfred, lakini YouTube utaangalia channel inaitwa Rehoboth Channel. Lakini pia kama Instagram utanitafuta kwa jina la Aloyce Alfred. Nitakuombea na Mungu wa mbingu na nchi kwa hakika atabadili maisha yako. Shalom, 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 shalom. Uwe na amani na Mungu wa amani akutunze.